Bwana, usilolijua kuhusu mwamba mmoja hivi kutoka kule, nazungumzia Scotland kule. Sasa mwamba huyo anayefahamika kwa jina la movie kama James Bond. Mwamba huyo ni moja kati ya watu ambao waliofanya vizuri sana kutoka kule nchini Scotland. Sasa mwamba huyo anayefahamika kwa jina lake kamili kabisa kama Sean Connery, ambaye alizaliwa tarehe 25 Agasti, nazungumzia mwaka 1930, na alikuwa mwigizaji pia kutoka kule nchini Scotland, na alipata kutambuliwa kuwa mwigizaji wa kwanza kabisa kucheza filamu za Bondi kati ya mwaka 1962 pamoja na mwaka 1983. Sasa unaambiwa kwamba Connery alianza kuigiza katika maonyesho madogo madogo ya runinga hadi kukua kwa jina lake na kuitwa kama James Bond. Sasa mwamba huyo ingawa hakufurahishwa sana na jukumu hilo, lakini lilimpa mafanikio makubwa sana na yaliyomletea ofa kubwa kutoka kwa waongozaji mashuhuri sana wa filamu kama vile namzungumzia mwamba anaitwa Alfred, pia bila kumsahau jamaa anaitwa John Huston. Hao jamaa waliweza kumpa ofa mwamba huyo kwenye kushiriki katika filamu mbalimbali, kama nazungumzia moja kati ya filamu ambayo inayekwenda jina la The Hill ambayo ilitoka mwaka 1965, bila kusahau filamu ambayo iliyokwenda kwa jina la The Man Who Would Be King mwaka 1975, bila kusahau filamu iliyokwenda kwa jina la A Bridge Too Far mwaka 1977, bila kusahau pia filamu kubwa kabisa inaitwa Highlander ambayo ilitoka mwaka 1986. Filamu ya mwisho kabisa inaitwa The Rock ambayo ilitoka mwaka 1900 pia na 96. Kwa uzuri kabisa ni moja kati ya filamu ambazo mwamba huyo alipata udhamini pia wa kuigiza filamu kubwa kabisa. Hapa namzungumzia mwamba anayefahamika kwa jina la James Bond. Sasa kikubwa zaidi, mwamba huyo aliyefahamika kwa jina la Connery kama jina lake kamili kabisa, alimuoa mwanadada kumwitaga Diana Cilento kuwa mke wake mwaka 1962 hadi mwaka 1973, ingawa walitengana mnamo mwaka 1971. Walikuwa na mtoto wa kiume bwana, na kati ya wasifu wake mwanamke huyo ambao aliweka mwaka 2006, mwanamke aliyefahamika kwa jina la Cilento alidai kuwa alikuwa akifanyiwa ukatili mkubwa sana katika mahusiano yake na mwamba huyo wa kumwitaga Connery ambaye kimovie movie tunamuita kama James Bond, au sio? Sawa. Sasa mwisho wa siku ilimpelekea mwamba James Bond kugairi kabisa kuonekana katika moja ya bunge ambalo lilifanyika pale nchini Scotland kule, ilikuwa ni mwaka 2006, na kwa sababu ya utata juu ya madai haya yanamkabili mwamba kwa kumnyanyasa mke wake, basi ilikuwa ni moja kati ya sababu ambayo pia iliona sio sawa kuonekana katika bunge. Sasa kikubwa zaidi, mwamba huyo alikanusha madai hayo na kuliambia jarida la Playboy mnamo mwaka 1965 na kusema kwamba hadhani kama kuna kitu kikubwa sana au kitu kibaya haswa ambacho kimepelekea kwa kumpiga mke wake. Kwa maana hiyo, mwamba alikanusha tuhuma ambazo alipelekewa na mke wake. Mwamba kwa maelezo anasema si kweli. Bwana, mwamba huyo sasa wa kumwitaga au anaitwa James Bond alibaitika kuwa na mafanikio yake katika filamu na ilitambuliwa na Academy Awards, ambapo hapo sasa baadhi pia ya tuzo pia mwamba alizipata. Hapa tunazungumzia tuzo mbili za BAFTA na tatu za Globes za dhahabu pamoja na tuzo ya Cecil B, au sio? Yes, ni moja kati ya mafanikio ambayo mwamba huyo pia aliyascore miaka hiyo iliyopita. Ulipofika mwaka wa 1987 alifanywa kuwa kamanda na igizo la sanaa huko Ufaransa na alipokea tuzo ya mafanikio ya maisha ya kituo cha Amerika hapo mwaka 1999. Ni kitambo sana. Unaambiwa kwamba mwamba huyo sasa anamzungumzia James Bond, ilo kwa jina la movie, alistaafu rasmi kuigiza mnamo mwaka 2006, ingawa alirudi tena kugusa kidogo tasnia ya movie mwaka 2012. Sasa ndugu yangu, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, au sio? Na kwa safari yake sasa katika tasnia ya filamu, mwigizaji huyo namzungumzia James Bond ilifikia tamati mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 2020, ndipo mwamba huyo alifariki akiwa na umri wa miaka 90 huko nyumbani kwake na kuzungumzia The Bahamas. Sasa kifo chake kilitangazwa na familia yake, ingawa hawakufichua sababu za kifo. Hapo ndipo mtoto wake Jason alisema kuwa mwamba huyo aliumwa kwa muda kidogo, lakini pia siku moja kabla, mke wa Connery, namzungumzia Michaeline, alisema kwamba mwamba huyo alikuwa na shida ya akili katika miaka yake ya hivyo karibuni, naizungumzia kabla ya kifo chake. Lakini unaambiwa kwamba kwa hati ya kifo cha Connery ilipatikana na TMZ mwezi mmoja baada ya kifo chake, ikionyesha kwamba alikufa kwa homa ya mapafu na ugonjwa wa moyo. Da, noma sana. Lakini pia unaambiwa kwamba Sasa kufuatia kutangazwa kwa kifo chake nyota huyo na washiriki wengine kutoka kwenye tasnia ya filamu walimpongeza Connery kwa kuwa alionyesha mchango mkubwa sana katika tasnia hizo za filamu duniani. Pamoja na moja kati ya washikaji ambao walitoa pongezi hizo, namzungumzia mwamba kumwitaga Sam Neill, lakini pia bila kumsahau Nicolas Cage na wengine wengi sana, bila kumsahau rafiki yake wa muda mrefu sana Michael Caine ambaye alimuita Bondi kama nyota mzuri, mwigizaji mahiri na rafiki mzuri pia. Sasa bila kusahau watayarishaji pia wa James Bond, hapa namzungumzia Michael G pia pamoja na Wilson, naye alitoa shukrani zake za dhati sana kwa mwamba huyo, namzungumzia James Bond. Walitoa taarifa wakisema kwamba Connery amebadilisha sana ulimwengu wa filamu. Bila shaka anahusika na mafanikio ya safu nzima ya filamu na tutamshukuru milele. Amina. Sijui kwa uzuri. Sasa ulikuwa ni moja kati ya ujumbe ambao ulitolewa na ile cabinet nzima naizungumzia, ambayo inashughulika na swala zima la kuandaa movie hiyo, naizungumzia cabinet ya mwamba aliyekuwa anafahamika kwa jina la James Bond kama jina la uchezaji wa movie kubwa kabisa kutoka pale nchini Scotland. Sijui umeelewa kwa uzuri. Sasa huyu mwamba aliyefahamika kwa jina lake kamili kama Sean Connery ambaye alizaliwa tarehe 25 Agosti mwaka 1930 huko Scotland, ambapo alifariki dunia tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2020. Au moja kati ya kitu ambacho kimefanya poa washikaji wanaondoka, lakini pia inawezekana wakawa wanaondoka na movie zao, au sio? Yani asitokee na mtu ambayo anaweza kakaa sawa pia akaweka vitu vikawa fresh kama watu ambao huwa wanafanya vizuri sana kwenye tasnia. So wanasema anaweza akatokea tena au ni aje. Cha msingi uendelee tu kulike, kucomment pia na kushare, bila kusahau kuacha comment yako, lakini kikubwa zaidi endelea tu kusubscribe YouTube channel yako kwa story nyingi zaidi. Mimi naitwa Clarence Aldo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.